Inakuwaje, mambo vipi? Karibu kwenye FashionFact, nafasi yako ya kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Wakati wake ndio huu hapa. Of course, mimi naitwa Anderson Dixon. I am ready to give you all the juicy ambazo zinahusiana na fashion. Siku ya leo tutakuwa na moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri sana, na huko mtaani kumekuwa na tetesi nyingi sana, na aside of everything, hawa watu bwana wanavaa sana street styles. So you don't have to touch your remote, you don't have to go nowhere. Stay with me Anderson Dixon ili uweze kupata more infos. Yes. Nilikuwa nimemuuliza Sarafina wiki iliyopita. I mean, nilikuwa nimemuuliza Winnie wiki iliyopita. Yeye akikutana na mtu mwanaume, especially kumekuwa na trend ya wanaume kujichubua. Ukutana na mwanaume kajichubua, kwa upande wako how do you feel? Unampa comment gani?
Sawa, kwa sababu ni upande wa maisha aliyochagua kuyafanya. Kwa hiyo siwezi kujua ina faida gani kwake kufanya hivyo ama ina hasara gani kwake kufanya hivyo.
Lakini wewe kwako fresh kabisa.
Kwangu mimi ni sawa, kwa sababu unaweza kumwambia labda anajichubua, kumbe huyo mtu anafanya kazi ya kuuza vipodozi, ataaminishaje wateja wake? Kwa hiyo labda anatumia ili mradi kuwavutia wateja wake na kuwaaminisha kwamba mimi nimebadilisha kutoka rangi hii kwenda rangi hii. Kwa hiyo naweza nikasema ni sawa, huwezi jua kinamuingizia nini au muonekano wake unamuingizia nini. Labda mtu mwingine akiwa mweupe ndo anapata hela.
Una rafiki? Yeah. Una rafiki yoyote muuza vipodozi?
Kwa rafiki muuza vipodozi sina, lakini na marafiki ambao labda wanauza tuseme labda vitu vya manywele nywele hivi, mafuta ya manywele sijui, maspray ya manywele hayo hapo sawa.
Nimeuliza kwa sababu labda una rafiki yako yoyote ambaye labda umemwona huyu mbona kama anajikoboa hivi, lakini kwako ikawa fresh kwa sababu anauza vipodozi.
Sometimes unaweza kumuona mtu kahisi hivyo, labda mbona kama hajipodoa, lakini ujue muda mwingine maisha yanapobadilika mtu anakuwa na change hata ile color aliyokuwa nayo. Siku zote pesa huwaga haidanganyi, au kitu kikibadilika katika maisha yako hakidanganyi. So muda mwingine naona labda mwanangu au ndugu yangu ka change, lakini najua kabisa huyu ka change kwa ajili ya kitu fulani, lakini wewe unajua lako. Sijui maji hunywi, sijui nini, afu unakuwa mweupe nitaona. Lakini sometimes maisha au lifestyle fulani hivi huwaga inambadilisha mtu.
Atwa, ni style gani za mavazi ambazo kwa upande wako wewe unasema hizi style bana, this is not for me, yani huwezi kuzivaa kabisa?
Nyingi kwa sababu mi pia naangalia watu tofauti tofauti wengi na tunajaribu najaribu kushare na wewe pia. So kuna baadhi ya style nyingi tu siwezi kuvaa, ila siwezi nikazi share hapa kwamba ni style gani, style gani, style gani, ila kuna baadhi tu ya style zinakuja au sio watu wanazivaa, naona kabisa mimi style mimi siwezi nikavaa, kwa sababu huenda hata nikivaa naweza nikapendeza, ila kwa mtu mwingine ambaye anajua fashion akiniangalia anajua kabisa da mwana huyu ana feli. Kwa hiyo nazingatia sana kwenye fashion, sio kuvaa.
Mtakuwa mnanipa story behind of that picture. Na picha ya kwanza ambayo nataka tuanze nayo ni hapa, mzee baba ukiwa sheri.
Okay, so, stop one time. Okay, ndio.
Picha hii hapa ukiwa sheri.
Ndio, una swali lako sijaelewa.
Nataka uniambie dhumuni la kuvaa hivi and theme ya hizi nguo ilitokea wapi?
Okay. Nilikuwa na show. Nilikuwa na show Kampala University. Oh, sio. So nilikuwa naelekea kwenye show. Na bahati nzuri wakati naenda na hiyo wakati narudi nafikiri gari langu niliona geji inashuka. Kwa nikapitia Shell one time.
Kama kawaida yako ya kuuza vifua, dhumuni ilikuwa ni nini?
Kwanza nakumbuka hii picha tulikuwa tuko Zanzibar, tulikuwa tumeenda kwenye show, na muda huu hapa nilikuwa nimetoka na ndugu zangu kwa ajili ya kwenda kupata breakfast. Wakati na picha hivi nikaa nimeona ile swimming pool, na the way nilivyokuwa nimetoka nimevaa hivyo nikasema huu muonekano fulani hivi umekaa kama kibichi bichi, kama ki swimming swimming, ngoja tukapate picha pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea tu ya.
Yes, okay. Kuna picha hii hapa nataka tuizungumzie kidogo.
Okay.
Dripping.
Yeah, okay. Ujue hiyo ni it's all about Dior. Au sio? Kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kiatu mpaka nini ni Dior.
Kuna picha hii hapa nyingine. Moja kati ya picha ambayo ilisambaa sana mitandao na watu wengi walipenda sana. Nadhani hapa ndo ulikuwa bado tulikuwa hatujakuzoea kwenye kuvaa vaa. Nyie sio watu ambao mnavaa sare mara kwa mara. Yaani ni mara chache sana. Na kati yenu kuna mmoja anavaa vizuri alafu kuna mmoja bado anajikongoja. Huwa hamshauriani kwenye kuvaa?
Ndo kama walivyosema, kila mtu ujue kaona base kwake.
Ukisema hivyo pia utaniambia kwa nini Kane na yeye basi au baby au ingi gym. And mimi pia nimeona kwenye upande wa kuvaa ni upande ambao nauweza na naweza nikaishi nao. Kwa hiyo ndio maana unaona labda mimi naweka sana vitu na mwenzangu labda haingii kama huko napoweka, ila ni sehemu yeye amejiswitch sana kwenye kutengeneza mwili na mimi nimejiswitch kwenye kuvaa.
Kwa unataka kusema ya kwamba naye mwenyewe anajua kabisa kwamba wewe unavaa kuliko yeye?
Sasa hivi sijajua, labda nimuulize kama analiona hivyo, kama labda sasa hivi naweka ndugu yake, ila atasema yeye. Mimi sijajua, usikute labda anaona Kane tu anazingua hawezi kuvaa. Sasa sijajua yeye anaonaje ndugu yangu.
Eti, Mo, ni kweli unakubali kwamba Twa anavaa kuliko wewe?
Yeah, kuweka ndugu yangu anaweka, yeah, anaweka sana. Na sometimes hata mimi mwenyewe huwaga anani stress. Yaani kwa hilo mimi mwenyewe nampa 100%. Na imani kibongo bongo hapa bwana, acha tuone.
Sema wanasema naye kana waridi siku zote huwa ananukia. Kwa hiyo tukutegemee kuja kwenye line ya Twa.
Na ndio maana nakwambia sometimes huwaga anani challenge yani. Kwa hiyo nikishaona vitu kama vile huwaga na mimi nasema ah, basi sawa, ngoja na mimi ndugu yangu nipinduke nije hivi. Yeah.
Kwa akae mkao wa kula muda wote na unakuja upande wake.
Ndio tushaanza hivyo.
Twa, nataka kujua kitu kimoja. Mtu ambaye anatamani kuwa na muonekano kama wako, anatamani kuwa na ngozi nzuri kama yako, anatakiwa kufanya nini?
Sasa unajua kuna sijui hapa umezungumzia muonekano gani sasa.
Kwenye ngozi exactly.
Okay. Ujue narudi pale pale kwenye nafasi ambazo tunazo sasa hivi tumezipigania kwa miaka mirefu. So sasa hivi ndio tofauti na mara ya kwanza kwamba before usikute hata hela ya mafuta tukununua mafuta kupaka, au sio kununua mafuta kupaka nywele, yani kutengeneza nywele tulikuwa tunakosa. Ila sasa hivi tunavyopata ndo tunaanza kuona kabisa da tunapata nuru ya ngozi zetu zinaonekana, nywele zetu ziko vizuri kwa hizi nafasi. So siwezi nikashauri kwamba mtu naye ukitaka uwe kama mimi inabidi ukipata hela ununue labda mafuta kidogo uweze kuweka ngozi yako kwenye usawa, kuweka nywele, kwa sababu mimi na present mitaa na hali zetu za mtaani nazielewa. So nikamwambia mtu sio akaenda kununua mafuta wakati mtu ajala, ataona ukane vipi. Kwa hiyo sasa hivi toka tuanze kumpa nafasi, kaanza sisi kutushauri mambo sio, unajua zile. So mimi na imani nazingatia kwa sababu ya nafasi niliyoipata kwamba na uwezo wa kufanya hivyo. So haijalishi kwamba tunatokea mtaani basi ndio tuwe lafu. Tunahitaji kuwa wasafi kwa sababu mimi na imani watoto wa mtaani wengi ni wasafi sana, yani sana, ila tu hatujapata nafasi. Yes.
Wakati wa don't do it, yes, ni wakati wa jamaa zetu hapa kutuambia ni kitu gani ambacho mtu hatakiwi kufanya when it comes katika fashion. Tuanze na
Kitu ambacho mtu napenda nisikione kwenye fashion. Sasa ujue kuna vitu tofauti tofauti. Itategemea na mtu gani ambaye anamjudge, au sio? Ila nikija mimi binafsi, mimi napenda sana nywele zangu, napenda. Kama mtu pia anapenda nywele zake kama ninavyozipenda, masuala kama wanaosema bleach au sio? So nyama sana kwenye nywele kwa sababu inaweza kumtengeneza mtu nywele zake kukatika au sio? Kuanza yani kukatika na kuanza kukuaso, kukosa, unaelewa sijui. So mimi kiukweli kwenye masuala ya bleach si naeka pembeni kwa sasa hivi, japokuwa plani yangu kwa kuanzia mwakani, sitaki kuwa na nywele nyingi. Nataka niwe na nywele chache, afu niwe nabadilisha color kila siku kwa Mungu. So hapo nitakuwa tayari kwa hilo hicho ninachokifanya. So si nikizikatika sipokatika potelea mbali. Kwa sasa hivi kwa sababu napenda nywele zangu na nazijali, sitamani kuona mtu akifanya hivyo.
Nazungumzia kwa upande wa wanaume wenzangu labda. Sometimes mtu huwaga yaani zinatupa muonekano, lakini isipitilize sasa mpaka kujitoboa mahuku ama kujitoboa mavipini hayo kidogo. Mimi katika upande wa fashion, hata kama saa kuna fashion, lakini tusifikie huko. Ila kwa masikio sijui hivi na huku na huku, hiyo no kawaida ya. Lakini sio mapua au kutoboa mahuku, sio nyama.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa? Mwanao akashakwambia suna anatoboa.
Toboe poa.
Najua hawezi kufanya bwana. Ndugu yangu namjua hawezi kufanya.